Sasa hapa hatuna muda wa kupoteza, sawa? Bidi vua nguo hapo ili ulale hapa. Ili ulale hapo. Sawa, yani hapo.
Sikiliza nikwambie. Usizoee kutembea umeacha zipu yako wazi kwa kila mwanamke. Utakufa siku zako hazijafika.
Wewe vipi? Mbona unakimbia asubuhi asubuhi tu mitaani vipi?
Oh, babu kuna mbwa kanikimbiza huko mzee, kanitoa nduki. Yaani hapa nilipo, yani mwanangu kidogo aniue. Enda.
Alafu hebu acha masiara wewe. Yaani wewe mbwa gani akufukuze mitaani asubuhi asubuhi yote? Hebu niambie ni kitu gani kimekupata bwana?
Babu, yani kiukweli leo kimenipata. Haki ya Mungu nakwambia hii dunia duara na ina maajabu yake. Wewe yule demu ule. Hey, huyo hapo huyo. Ah.
Tulia, acha kulialia kama mtoto wa kike. Kilichonileta hapa ni kwamba hakikisha haumwambii mtu yoyote kilichotokea. Na kama ukijaribu kufanya hivyo, nitakuua kabla siku yako haijafika.
Ujue jana umenishangaza sana. Kwa sababu sijajua tu umeondoka muda gani. Naamka asubuhi tu haupo. Ulienda wapi? Na kwa nini sasa umeondoka bila kuniaga?
Kiukweli utanisamehe sana kwa hilo, kwa sababu jana usiku nilitoka, ila kwa bahati nzuri nikakutana na yule mtu ambaye nilikuja huku kumfuata. Kwa hiyo mimi nikaona sio vizuri nikuamshe, nikuage tu. Kwa hiyo nikapanga nitakuja baadaye kukwambia, ila ndio sasa tumekutana kabla sijaja.
Okay, ni jambo jema sana kwa sababu kama umempata tayari mtu ambaye umemfuata, naamini kuanzia sasa mipango yako itaenda sawa sana. Ila kama hautujali, naomba tuwe marafiki kwa sababu kama unaishi tu mitaa hii na mimi naishi hapa hapa, basi mimi ningeomba tuendeleze kuwa marafiki. Hata kama ukiwa na shida au mimi nikiwa na shida, basi tuwe tunaweza kusaidiana.
Usijali kabisa kuhusu hilo. Karibu.
Na kitu chingine, yule mwenye nyumba amekuja pale, kwa hiyo akanipa mkataba wa miezi 6. Alafu cha kushangaza ni kwamba kwenye hiyo miezi 6 nakaa bure kabisa, simlipi hata shilingi 100.
Ah, vizuri sana kama ni hivyo. Ila naona sasa una amani, si ndio?
Sawa, kwa hiyo unaweza pia ukaja pale ukanitembelea fresh, yani bado niko pale pale sijahama.
Sawa, usijali, muda wote.
Kwa hiyo hapo namsubiria nani?
Hapa kuna mtu namsubiri, naona anachelewa, kwa naweza nikaondoka muda si mrefu.
Okay, baadaye.
Wewe kumefuata nini? Na wakati wewe nilikuacha nyumbani.
Kwa sababu tayari nimeshafahamiana na watu wa huku. Kwa hiyo nilimwomba baba nije huku nizunguke zunguke kidogo.
Oh, kumbe.
Na wewe kwa nini hii kazi umeamua kuifanya wewe na sio mtu mwingine?
Baba yako amenituma nije niifanye mimi kazi na sio mtu yoyote yule. Kwa hiyo kaa mbali na huyu kijana ili nifanye kazi yangu kwa amani.
Cham, vipi tena, mbona upo hapa?
Kikweli Sarungi, nimeshindwa kuvumilia mpaka huo muda ambao tuliahidiana tutaonana. Ndio maana nimefika mpaka hapa.
Sawa, ila mimi sasa hivi kuna kazi nimepata hapo. Halafu kama unavyojua leo tangu asubuhi sijaingiza chochote kile. Kwa hiyo wacha kwanza nikapambane nikifanya hiyo kazi. Baada ya hapo mimi nitakutafuta, tutakuja, tutaongea vizuri zaidi, tutapiga story wala usijali. Yaani hapa mimi nimekuja tunajiandaa niondoke zangu.
Sarungi, kuhusu hiyo kazi yako hata usijali. Mimi nitaifidia kwa siku ya leo, ili mradi tu niweze kukaa na wewe. Maana nikiwa karibu na wewe huwa najisikia vizuri sana. Na inawezekana hata nikakushawishi ukanikubali mapema.
Asante sana kwanza kwa hiyo ofa ambayo umenipatia, lakini kiukweli siku ya leo nimepokea ofa nyingi sana. Kwa hiyo mimi naona tu bora niende tu mimi nikapambane, hicho kiasi ambacho nitakachokiingiza kwa siku ya leo mimi naamini kitanitosha. Kwa hiyo wewe labda ofa utanipa siku nyingine. Na kuahidi mimi nikirudi tu nitakucheki, utakuja tutapiga story fresh. Wewe usijali wala nini.
Basi sawa, ila naomba usije ukasahau, unijulishe mapema.
Sawa, haina shida.
Sawa, nakupenda sana.
Ah, karibu sana.
Asante.
Basi subiri kwanza niende nikakuchukulia kinywaji, baada ya hapo tutaingia ndani tutaongea vizuri zaidi. Labda kinywaji gani unatumia?
Ni maji tu.
Sawa basi, wacha niende dukani nikakuchukulie.
Sawa.
Umefuata nini hapa?
Mimi na wewe nani wa kumuuliza mwenzie hapa amefuata nini?
Nilishakwambia kaa mbali na huyu mtu. Nataka niifanye kazi yangu kwa amani kabisa.
Lakini pia na mimi nilikwambia siwezi kuruhusu kumfanya kitu chochote huyu kijana.
Kwani mbona unapenda kunifuatilia kwenye masuala yangu? Nilishakwambia niache nifanye kazi yangu. Sitaki kunifuatilia.
Sio na kuingilia Feti. Mimi siwezi kuruhusu kumdhuru binadamu ambaye hana hatia kwenye hii dunia.
Na sisi sasa unataka kunipanda kichwani. Nataka nikuonyeshe, unijue mimi ni nani.
Pole sana Feti. Kwa sasa hivi huna chochote unachonizidi. Labda tu nikujuze kitu ambacho ulikuwa haukijui. Tayari babangu amenikabidhi cheo chake. Kwa hiyo cha kukusaidia tu, naomba uondoke hapa sasa hivi kabla sijakubadilikia.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, vipi mbona umesimama hapa peke yako? Unaonekana hauna kampani. Ah, basi sawa. Mimi naomba niwe mtu basi wa kukupa kampani kwa siku ya leo, ili mradi tu uweze kuenjoy. Ah, kwanza wewe jina lako nani? Unajua mimi nimetokea kukupenda na ndio maana nikaja hapa ili mradi tu tuweze kuzungumza vizuri, uweze kuelewa hisia zangu dhidi yako. Kwa hiyo nakuomba angalau hata unijibu ili mradi na mimi nitambe, kwa sababu umekaa kimya muda mrefu. Ah! Macho yangu, macho yangu, macho yangu.
Mambo
Poa.
vipi? Mbona umekaa hivyo afu umejiinamia? Ni kama mtu ambaye hayuko sawa.
Yaani kiukweli kuna vitu vinanichanganya sana akili yangu. Yaani sielewi hata nianzie wapi, naona tu tafrani.
Ni mambo gani hayo? Unaweza ukashare na mimi hata kidogo?
Yaani sivijui, yaani mimi naona tu vinavuruga tu bongo wangu yani. Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa hata ni vitu gani ambavyo vinasumbua. Naona yani kichwa changu kinazunguka tu huku, yaani sielewi chochote.
Okay. Bila shaka mimi nitakuwa najua ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Siwezi kukuelezea yote, ila tu naweza kukwambia kiufupi na ukanielewa. Kuna watu wanakuinda sana Sarungi, na lengo lao ni kutaka kukuua. Kwa hivyo huwezi kunielewa, ila mimi sio binadamu wa kawaida. Huku nimetumwa kwa ajili ya kuja kutoa kafara. Nahitajika kutoa kafara ya watu 12. Lakini nilifanikiwa kutoa kafara moja tu.
Mtu wa pili niliyekutana naye ilikuwa ni wewe, lakini kutokana na ukaribu ulionionyesha sikuweza kufanya hivyo, na hii imepelekea mimi kurudishwa ujinini na ameletwa mtu mwingine aje aifanye hiyo kazi. Na huyo mtu huwaga anapenda sana kutumia kivuli cha chama. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana.
Unajua, yani hapo wewe ndo unazidi kunichanganya. Hizo ni story tu. Hamna ukweli wowote kuhusiana na hayo mambo.
Mimi naamini kwa sasa hivi huwezi kuniamini, ila muda si mrefu kuanzia sasa utaenda kuniamini na utaelewa nini maana ya hichi nilichokuwa nakwambia hapa.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Na kwako pia.